Leo hii tunaendelea na chombezo letu la Duduwasha ikiwa ni sehemu ya tatu. Chombezo hili linaletwa kwako na mimi, jina langu ninaitwa Abra Tuesday, nikiwa sambamba na Sweet Lay, Princess Lay ama Lay Mtamu. Unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 40 40 24. Lay Mtamu unaweza kumpata pia kwa nambari za simu 0753 87 59 62. Jambo muhimu katika chombezo hili, huwa umetimiza miaka 18 na kuendelea. Lakini pia tunakushauri usisikilize peke yako, uwe na mpenzi wako karibu, kwani chombezo hili ni chombezo ambalo linanyegeza, litakufikisha Mwanza Nyegezi. Na hii ni sehemu ya tatu ya chombezo hili linaloitwa Duduwasha.
Siku iliyofuata Sefu aliwasili shuleni ambapo alichelewa haswa haswa. Aliwakuta wenzie tayari wako kwenye paredi. Basi kwa wiki hiyo mwalimu wa zamu alikuwa wa kiume aliyeitwa Palanjo, ila wanafunzi walimwita Weka Tako. Jina hili lilitokana na jinsi ambavyo alikuwa asikilizi sababu ya mwanafunzi kuchelewa. Yaani ukichelewa tu alikuwa na msemo wake mmoja, weka tako, yaani ulale akuchape. Ndiyo maana wanafunzi walimtunga jina hilo. Basi Sefu alipokuwa akiwasili alikutana na mwalimu huyo aliyeitwa Wekatako kama jina la utani. Basi Sefu akaanza kutetemeka, kwani alijua vyema shughuli ya mwalimu huyo. Bakora zake akikuchapa zilikuwa zinauma mpaka kesho yake.
Nani? Samahani, Mwalimu Palanjo, ina taarifa naye huyo.
Aliongea hivyo Walda ambaye alikuwa ndiyo mwalimu mkuu. Kiukweli Palanjo alikasirika sana kwa sababu alijua fika ni mbinu tu za kumtetea ili asiadhibiwe. Akiwa ameketi ofisini kwake, Walda alimwita Sefu ofisini mwake, ambapo kwa sasa walikuwa waoneani aibu tena.
Sefu,
Naam.
unajua wewe bado mtoto mdogo, japo una mambo makubwa. Hapa shuleni wakikuuliza chochote usiseme. Umesikia?
Sawa, sitasema.
Vizuri, kwa sababu walimu wa hapa wanoko sana. Sasa leo nataka uje nyumbani kwangu, si unajua naishi peke yangu.
Ndiyo, nitakuja.
Haya, enda darasani. Sawa.
Pindi Sefu alipotoka tu ofisini kwa mwalimu mkuu, alivutwa mkono na mwalimu Palanjo, kisha akampeleka mpaka nyuma ya madarasa ambako hakukuwa na watu. Hivi we mtoto, mbona huna haya? Unasubutu kufanya mapenzi na mwalimu wako tena ofisini? Mi mbona sijafanya hivyo mwalimu? Alijitetea Sefu huku akiangalia chini kwa aibu. Sikiliza, yule mwalimu ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi. Sasa wewe jitie mjuaji ufe mapema. Aliongea hivyo Palanjo kwa mkazo, kisha akamwacha Sefu hapo huku akitafakari. Katika shule hii ya Tundu, kiukweli ukimwondoa mwalimu mkuu, hawa walimu wengine waliobaki walipendwa sana na jamii. Hasa uchapaji kazi wao mzuri ndio uliopelekea watoto kufaulu, ndio uliowapa sifa pamoja na heshima. Lakini tukirudi kwa mwalimu mkuu wao Walda, alikuwa kama kichefuchefu cha jamii. Kila kona walimjua vizuri tabia yake ya kupenda vijana wadogo. Kilichowamaliza vijana wengi ni kwamba baada ya tendo walipata chochote kitu kilichowasaidia kuamsha chango tumboni mwao. Kwa muonekano, mwalimu huyu sio siri, alikuwa ni mzuri hasa. Japo alikuwa ni mkubwa kidogo, lakini alijaliwa umbo bichi kama la msichana anayechipukia. Hipsi zake na makalio yaliyojazia vizuri vilikuwa kama ndoano kwa vijana wanaopenda ngono.
Siku hiyo alitoka shuleni mapema na kuwaacha walimu wenziwe wakichapa kazi kwa kisingizio cha kwamba anakwenda kwenye kikao wilayani. Lakini haikuwa hivyo, tayari alikuwa na miadi na jamaa fulani wa mtaani, ambapo jioni yake ndio alimwita Sefu aende nyumbani kwake. Kama unavyojua katika maisha, ukimwendekeza shetani lazima utamuona kama ana nguvu, bila ya kujua wewe ni kiumbe cha Mungu na una nguvu kumzidi shetani. Walda aliwasili nyumbani kwake ambapo alikuwa na nyumba kubwa yenye nafasi. Alimkuta kijana fulani mdogo mwenye umri kama miaka 23. Basi walikumbatiana hapo kwenye kochi na kubusiana huku wakinyonyana denda. Walda alijitoa kwenye mwili wa kijana huyo kisha kuingia ndani kwake ambapo alioga na kurejea sebuleni huku akiwa amevaa kanga moja ikiwa yenyewe tu bila kitu chochote ndani yake. Makalio yake laini yalikuwa yakitikisika mpaka raha. Mapaja yake yaliyonona yalionekana wazi na kumwongezea mwashawasha jamaa huyo aliyekuwa akijiramba mdomo wake.
Wewe hata ungo hujafunuliwa unataka kumwona mwali. Subiri uvunjwe.
Alitoa maneno hayo ya Kiswahili Walda huku akija akiwa amesimama mbali kidogo na kijana huyo.
Njoo nifuate mpenzi wangu.
Aliongea hivyo Walda ambapo aligeuka na kutembea kwa madaha. Huku nyuma kijana wa watu alibaki akiweka mkono kwenye zipu yake kuzuia duduwasha lake lililokuwa limetuna kwa hasira. Basi Walda alitembea kwa mapozi na kujitingisha matako yake kwa makusudi na kuzidi kumfanya kijana wa watu kuwa hoi hasa. Kiukweli, kwa jinsi ambavyo alikuwa Walda muda huo, mwanaume yoyote rijali lazima angesimamisha kama sio kuomba mchezo. Yaani makalio yalikuwa yakitikisika kimahaba na kusisimua kiukweli. Ndani ya chumba aliwasili Walda ambapo alipoingia tu alitoa kanga yake na kubaki kama alivyozaliwa. Basi kijana wa watu damu ndiyo kama ilikuwa jikoni. Akajivua nguo zote na kubaki mtupu, kisha akamsogelea Walda na kumkumbatia kwa nyuma. Alipiga ukelele huo wa utamu pale duduwasha la jamaa lilipomgusa maeneo ya mapaja yake. Alichokifanya, alipiga magoti sakafuni ambapo kichwa chake kiliendana na kiuno cha kijana huyo. Kisha kwa kutumia mikono yake miwili alilishika duduwasha hilo lililosimama mpaka ule mshipa mkubwa wa kati ulionekana vyema. Aliushikashika na mikono yake laini akifanya kama anampigisha puu kijana. Kisha akautoa ulimi wake uliokuwa na ute wa mate kidogo. Taratibu akauingiza mdomoni na kuanza kukiramba kile kichwa chake kiufundi haswa. Aliutumia ulimi vizuri kucheza na kichwa cha duduwasha hilo lililonesanesa na kukaza misuli yake wakati likinyonywa. Pindi alipoliingiza lote mdomoni, ndipo kijana wa watu alianza kutoa miguno kama mwanamke. Alilalamika huku akichezesha miguu yake sakafuni. Basi Walda aliendelea kulinyonya dudu hilo ambapo aliliingiza lote mdomoni na kulitoa huku akikiramba vyema kile kichwa cha dudu hilo. Kutokana na joto la mdomoni mwa Walda, alimshika kichwa Walda kwa nguvu. Alionekana kama ameshikilia mpira wa miguu. Kisha akaanza kupampu kwa kasi kwenye mdomo kama anasugua kitumbua. Masikini wa Mungu, mtoto wa kiume, ujanja wote ulimwisha. Alisisimka mwili na kukakamaa, kisha akamwaga uji wake ndani ya mdomo wa Walda. Ilibaki kidogo kijana huyo aanguke chini kwa kupepesuka.
Sasa nataka tucheze mchezo wa kikubwa.
Aliongea hivyo Walda huku akipanda kitandani na kumbinulia makalio yake kijana huyo.
Walda alijibinua makalio yake na kuacha kitumbua chake kikiwa wazi kabisa.
Vitobo vyote viwili vilionekana live. Basi kama ilivyo kawaida ya kipofu huwa haonyeshwi mdomo wake ulipo. Basi jamaa huyo aliushika mtalimbo wake kwa mkono wa kulia na kuchomeka taratibu kwenye kitobo cha haja kubwa cha Walda. Alifanya hivyo huku akimwangalia Walda usoni kama atachukia au la. Aliukandamiza ambapo kichwa kikaingia.
Oh. Mm.
Aliguna hivyo Walda bila kuongea kitu chochote. Lakini jamaa huyo alichokifanya, aliuchomoa mtalimbo na kuingiza tena kwenye kitumbua cha Walda kilichokuwa kimeroa vya kutosha. Mtalimbo uliteleza vyema na kuingia kwenye kitumbua kiulaini kama nyoka anayeteleza na kuingia shimoni mwake. Pindi alipoingiza tu, Walda hakukubali kujiegesha kama gogo. Alianza kukata mauno huku makalio yake yakijipigiza kwenye mapaja ya jamaa huyo ambaye naye alikuwa akiusukuma mtalimbo mpaka ndani kabisa na kuhakikisha anamkuna vizuri mwalimu huyo.
Mm. Oh. Oh. Baby. Mm. Oh. Nakuachia mpenzi. Sugua mpenzi. Mm. Baby, una dudu tamu. Mm. Oh.
Alilalamika Walda huku akikatika kama kiuno hakina mfupa au mcheza show watu angapepeta. Jamaa huyo aliyakamatia makalio ya Walda na kuyabana kwa nguvu, kisha akawa anayasugua ipasavyo.
Oh. Oh. Sugua mpenzi. Unanipagawisha. Unanipagawisha. Mm. Baby. Oh. So sweet, honey. Oh. Mm. Oh. Oh. Come on, baby.
Alilalamika hivyo Walda huku akionyesha jinsi gani duduwasha limemkolea kweli.